أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi bado kuzidi kuleta shukurani zetu za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa hisani na mapenzi yake. Tumekutana tena katika kukumbushana mawili yanayohusiana na dunia yetu pamoja na akhira yetu. Leo tutaiacha tena dawa ya ruhaniya, dawa ya roho zetu, bali leo tutazungumzia dawa ya miili yetu. Kwa hiyo tuna dawa na tuna dawa. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala, kupitia sunaze kipenzi chetu, shifa yetu, mwalimu wetu, ndugu yetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaika ya Rasulallah. Bwana Mtume ni rehma, wallahi Mtume ni rehma, na yeye mwenyewe anasema innama bu'ithtu rahma walam ub'athu la'anan, mimi nimetumiliza kuwa kwenu ni rehma. Innama, watu wa lugha wanasema ni adatu hasli, na ikitumika adatu hasli kana kwamba mtu kaacha mambo yake yote kaja kutimiza hilo lilozungumzwa. Ni kweli Bwana Mtume ni rehma. Kwa hiyo si vinginevyo vyovyote, nimetumilizwa kwenu nyinyi niwe ni rehma, na kupitia Mtume ndio kila kheri mnaiona, amani inayotawala katika ulimwengu, haya yote ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binafsi wallahi, Allah ni shahid, nampenda sana Bwana Mtume Muhammad, na ndio maana nikizungumza kuhusiana na jina lake najihisi mwenye kutabasamu, najihisi mwenye furaha na nazidi kumpenda ili nifufuliwe pamoja naye, kwa sababu mwenyewe asema almar'u ma'a man ahabba, kila mtu atakuwa pamoja na yule anayempenda siku ya Kiyama. Kwa hiyo nihna ushaqu nabii wa nabiyuna hayyun fi qulubina daiman, sisi ni vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad. Lakini tusimpende mtume tu mdomoni, kinachohitajika ni mutabaa, ni kumfuata, na kumfuata kwake ni kwa njia tatu katika maeneo matatu. Mutabaa qauliyan, tumfuate Bwana Mtume kwa vile alivyosema, ile kauli yake tunaithamini kwa sababu wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kila anachosema hana lake, kaagizwa na Mola wake Jalla Jalal. Jambo la pili, tumfuate Bwana Mtume amaliyan, kivitendo. Kila alichokifanya Bwana Mtume kina kheri, na Allah amejalia maisha ya Bwana Mtume Muhammad amearidhia ni sunna. Hayata rasulillah mahabuban inda Allah, uhai wa Mtume Allah anaupenda na Allah kamwamini mtume wake amalia. Lakini pia tumfuate Bwana Mtume tikrariyan, vile sahabaze walikifanya akawaona hajawakataza, basi na hayo tuyafanye, na akasisitiza baadhi ya sahaba tuwafuate zaidi.
Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, mwendo wangu shikamaneni nao na makhalifa wangu waongofu. Adhu alaihi bin nawajiz, hii dini waliikamata kwa meno ya magego haya. Nawajiz ni magego, kwa sababu mtu akikamata kitu kwa magego anakamata kwa nguvu zaidi kuliko meno haya ya mbele. Hizi zote ni athari. Kwa hiyo Abubakar akifanya kitu ni sunna. Umar, wanaambiwa sahaba, wajahidu fillahi haqqa jihad, wajahidu fillahi huwa ishtabakum, piganieni dini ya Mwenyezi Mungu, jitahidini kwa sababu mmechaguliwa. Sahaba wamechaguliwa. In tuti'uhum tahtadu, mkiwatii yoyote utakayemshika sahaba umefanikiwa. Kana Allaha aradha qulubi al-ibadi fakhtara qalbu Muhammadin lirisalati, Mwenyezi Mungu aliona nyoyo za watu akauchagua moyo wa Mtume Muhammad, asema huu ndio moyo wa mtume wangu, na akachagua nyoyo za asahaba wake pia nao wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Kwa hiyo ikiwa tushamuelewa mtume tumfuate hivyo kimaneno, kimatendo na kihali za sahaba wake, lakini pia inatakiwa tumfuate mtume maeneo matatu: fi suratihi wa fi siratihi wa fi sariratihi. Tumfuate fi suratihi, katika ile shakli yake bwana mtume, muonekano wake bwana mtume, alikionekana nasiyatin ila al-aqdam, kuanzia utosi wake mpaka nyayo za miguu, alikuwa akijipamba na haya mavazi ya sunna, hasa mavazi meupe, akivaa kilemba bwana mtume. Kilemba si suna yake tu, bali ni suna ya mitume alayhi salatu wassalam. Akipenda mswaki, akipenda kamasi walkamisi, kanzu, akipenda wanja bwana mtume, akipenda mambo ya kheri, akisali kablia, baadia, ishraki, dhuha, qiyamul layl. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Hizi zote zinamhamasisha bwana mtume azidi kusimama, na haya ndio maisha yake. Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka Allahu maqaman mahmuda. Wa minal layli fatahajjad, usiku jitahidi, nafilatan laka, ziada yako, asa, penginepo, an yab'athaka Allahu maqaman mahmuda, Mwenyezi Mungu akakupeleka pahala pa kusarifika na kusifika na sehemu tukufu, na iko chumba kinaitwa Mahmud, atapelekwa bwana mtume. Kwa hiyo tumfuate fi suratihi, uvaaji wake 24 saa, 24 hours, masaa 24 tumfuate bwana mtume. Na ndani ya sunna zake kuna nusra, kuna baraka, kuna rehma. Si kweli kusema Uislamu hauna mavazi. Mavazi unayo. Kama Uislamu hauna mavazi, mbona huvai nguo zile kanga za mke wako ukazunguka nazo sokoni? Mavazi yako. Sasa sisi Waswahili kanzu si zetu, za Waarabu Arabu. Kwa tukisali automatically bado ni ibada kubwa sana. Sasa unabadilisha ile culture yako uliozoea kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa ndani ya hizi sunna kuna nusra, kuna baraka, kuna rehma. Ukivaa hizi sunna huwezi kuitiwa mwizi huyo, mwizi huyo. Sasa nguo zenyewe zinajionyesha, na huwezi kwenda kufanya fawahisha, zenyewe zinafanya dawa. Huwezi ukawa na makanzu na yote ukaingia gesi house, wewe mwenyewe unaogopa kwa kuvaa mavazi kama yale. Sehemu ya pili ya kufuata Mtume fi siratihi, mwendo wake. Alioaje Mtume? Iwe ndo kuoa kwetu.
Kama ilitokea kuacha mathalan, tunaacha vipi? Ametuambia heda inakaliwa vipi, alizika vipi, alikabili vipi, alifurahi vipi, alihuzunika vipi Bwana Mtume. Sira hiyo. Alikula vipi Mtume, alishukuru vipi Mtume, aliishi vipi na majirani. Sira hiyo muhimu sana. Jengine, wa fi sariratihi. Amma sarira ni ule ukereketwa, uchungu wa ndani, uchungu wa moyo. Mtume kitu ambacho kilikuwa kikimfurahisha, kama sisi ni watu wa sunna, kiwe ndo kitu kinachotufurahisha, na ikiwa kuna kitu kilikuwa kikimhuzunisha, basi kitu hicho ndo kiwe kwetu kinatuhuzunisha. Bwana Mtume furaha yake kubwa alikuwa akiona matunda katika dini, kheri katika dini, ushindi katika dini, na hii ndio ilikuwa tamaa yake kubwa Bwana Mtume. Na ukiwa na hisia hii ya Bwana Mtume huwezi kuponda watu kwa juhudi zao. Mtu hata akifanya moja katika mambo ya Kiislamu, kwa sababu kile kidogo tulichokifanya kwa ajili ya Uislamu, hata ni Uislamu wa kuitwa majina tu, kina thamani, na hata kile kikubwa hakitoshi. Kwa hiyo itakiwa tuwe na fikra ile dini kubwa walokuwa nayo wenzetu mpaka ikafikia hatua hata kufirisika, tuwe na fikra na sisi vipi itarudi ndani ya maisha yetu. Na ile dini ndogo tuliokuwa nayo japo ya kuitana majina Ali, Uthmani, vipi itahifadhika? Na ile dini iliyokuwemo ndani ya Kitabullah iliyoandikwa ndani ya mashafu, vipi tutaitoa jumla jumla ije kuvaa katika maisha yetu? Hii ni fikra moja muhimu sana, ni fikra moja ajib muhimu. Kwa hiyo kile kidogo tulichokifanya kina thamani na hata kikubwa hakitoshi. Kwa hiyo mtu hata kama ndo hivyo unamuona mtu wa bid'a, lakini miidamu anaingia msikitini, mpongeze, pongeze, kisha muombe dua, usimradi, usimrejeshe, usimpe maneno makali, utamtoa msikitini. Bwana Mtume hakufanya hivyo, hakuwahipo kumshutumu mtu hata kwa kazi za nyumbani. Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema, wallahi nilimtumikia Mtume mundhu sukuri, tokea mtoto mdogo, akili yangu haiko sawa, anantuma kitu kadhaa Mtume ambia, ya Anas ifal kadha walakinnani ana afal kadha walakinahu ma qala ya Anas ana amartuka kadha wa anta Anas fa'alta kadha walimadha fa'alta kadha wa anta amartuka kadha qattun ma sami'tu inda rasulillah. Mtume ananituma hiki, mimi nafanya kile, lakini hata siku moja hajanikemea kwamba Anas, nimekuambia fanya hiki, lakini wewe unafanya hivi. Kwa nini unafanya hivi? Na mimi nilikwambia ufanye hivi, hukufanya vile. Hata kazi za kawaida hajaniambia, bali kila siku hunilea, ambia ya bunai, mwanangu Anas, kul biyaminik wa kul mimma yalik wasamillah, ambia kula kwa kulia, mtaje Mungu, kula sehemu inayokuelekea. Siku zote ni mrahimu, ni mpole Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo tukiwaona watu katika dini tusiwashambulie, maana leo wallahi tumekuwa mutafanninina katika kubomoana. Shekhe fulani ni mtu wa bid'a, yuko juu kusema vipi tutamshusha katika akida yake. Usiwe hivyo. Na dawa za kuradiana mara nyingi hazina ikhlas. Sisi ni Waislamu, nahnu almuslimun, almuslimuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum. Waislamu wote ni ndugu, wasiwe na farkano baina yao. La tabaghadhu wala tahasadu wala tadabadaru. Bwana Mtume asema msihusudiane, msikasirikiane, msipeane migongo, kuweni kitu kimoja, shikamaneni na jambo lenu litakuwa. Kwa hiyo furaha ya Bwana Mtume ni watu kupata ongezeko katika dini, na huzuni ya Bwana Mtume akiona upungufu katika dini, watu wakikatana mapande na kadhalika. Waislamu, leo nimekuleteni hadiyan, zawadi mbili, insha Allah mtazipenda. Na hizi zote zawadi mbili bado mafuhumu yake Ni tiketi ya sunaze Bwana Mtume Muhammad. Ninayo dawa inaitwa Sadiria. Dawa hii Sadiria ni dawa nzuri yenye kutibu kwa haraka. A, kifua; B, mafua; C, kuzibua mirija na kupumua vizuri; nne, na kwamba husaidia tatizo la pumu kabisa. Dawa hii ni dawa nzuri sana. Kile kifua cha mshipa hakisikii dawa hicho. Kuna kifua cha pumu, athma, mtu anaweza akashikwa na pumu mpaka akaondoka. Kuna watu pumu ile ikimshika mpaka achome sindano. Hili ni tatizo la hali ya juu sana. Hii dawa mchanganyiko wake, kwanza asali. Asali ni mchanganyiko wa miti zaidi ya milioni. Asali yenyewe, asali ni shifaa, asali ni pozo Waislamu. Hii dawa ndani yake imewekwa asali. Asali yenyewe ile ukiinywa bila hata chochote ni tiba ya kifua. Kitu cha pili katika hii dawa ya asali kuna haba sauda. Haba sauda kwanza huzidisha CD4 na hutibu chest. Kwa hiyo haba sauda ni tiba juu ya kila ugonjwa kama alivyosema kipenzi chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haba sauda ni mama wa dawa zote na inatibu kila kitu kasoro uzee na umauti, iko ndani yake. Lakini kuna kitu muhimu sana, as-saum. Kuna unga wa kitunguu saumu ndani yake. Kitunguu saumu ni kitu muhimu sana kwa kifua. Khulinjani ipo ndani yake, ni muhimu sana kwa kifua. Lakini alkasusi na kifua ndo yenyewe ndugu yangu Muislamu. Alkasusi ndani yake imewekwa katika dawa hii. Menthol, halmiti, imewekwa ndani ya dawa hii. Zanjabila, tangawizi, imewekwa ndani ya dawa hii. Kafur, karafuu pia imewekwa katika dawa hii. Ni mchanganyiko wa dawa zisizopungua 7 mpaka 8. Ni dawa ambayo ukiilamba tu muda huo huo, hata kama unakohoa kiti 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 kiti, basi muda mchache alhamdulillah, yani hesabu mpaka 10, unaona kabisa kimeachia kile kifua, dhiki inaondoka kabisa. Inasaidia sana kifua. Mtu anaendesha vyombo kapigwa na upepo kama pikipiki sana, mtu ambaye mafua kidogo, mtu mwenye allergy. Lakini hii dawa nilivyoipenda mimi ni dawa ambayo pia inasaidia memory, kuhifadhi. Pia yule mtu ambaye ana tatizo la memory na kumbukumbu, huwa tunampaga dawa hii, hususan wanafunzi ambao vichwa vyao wanapata zero, akili imevurugika, basi hii dawa tunawapatia sana, na inaweka mazingira ya tumbo. Utaiona ni ndogo, lakini kwa kweli ni dawa nyingi. Hii ukitumia kijiko kimoja tu cha pili hurudii tena cha tatu, na inakaa muda mrefu sana bila ya kuharibika, hata zaidi ya mwaka. Dawa hii nzuri, na vitu vyote hivi pia vimeelezewa katika athari za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo dawa nzuri ya kifua, mashaallah, bei yake ndogo, na hii dawa popote utakapohitaji, alhamdulillah, utaletewa. Piga namba 0652 89 1126. Namba zitakuwa zinapita hapo kwenye kioo. Tumia namba hizo kupiga, ndugu yangu Muislamu. Dawa na nembo yetu inaitwa Sadiria kama unavyoiona, popote unaweza ukaipata. Hii ni dawa ya kwanza. Dawa ya pili Waislamu ni dawa nzuri sana. Dawa hii ni nyeupe, inaitwa araka. Maana ya araka kwa Kiarabu ni jasho. Waislamu, kuna tatizo zito sana la baadhi ya watu kutokwa na jasho kali mwilini. Hili jasho hili kali sana, mtu kahangaika bado linamtoka, penginepo mwenza wako anakustiri lakini harufu yako ni mbaya, na kuna watu wana mtihani huu, kwa kweli jasho yake ni mbaya. Ni dawa ambayo masha Allah, araka ni dawa ukioga unachukua kidogo tu unapaka sehemu ya makwapani, inakata jasho kabisa, inakata harufu. Kwa kweli ni dawa ni mzuri sana. Yule mtu ambaye ana ugonjwa wa kutoa harufu mbaya mwilini, basi dawa hii imepatikana. Ndani yake imechanganywa mimea mingi ikiwemo manukato mahsusi ya miski, lakini sambamba na hivyo shabu, na wengi mnaijua shabu mambo yake. Basi alhamdulillah, Billahi alaikum, hii dawa ni nzuri, ni nzuri tena nzuri ya ajabu, na hii dawa inapatikana popote ulipo, unaweza ukaletewa. Wacha tena kunuka jasho kila saa, we maudi manukato, muda mchache hali imerudi pale pale, hasa ukiwa una vinyweleo kwa pani ndo kabisa, kwa kweli ni mtihani. Kwa hiyo yule mtu ambaye sehemu yote inamtoka harufu ana uwezo wa kuiweka kwa kiasi kidogo sana, na baadaye utaikuta itakuwa na stika na itaelezewa. Kwa hiyo Araka ni dawa mpya kabisa ambayo tumeizindua katika kituo chetu hiki, alhamdulillah, na nimeona ipo haja ya kuitengeza kwa sababu tulielezea katika baadhi ya darsa, tukaelezea kisa cha Nabii Allah cha Sayyidina Dhulkarnain Iskandari, na sababu ya kuitwa Iskandari tuliona mama yake mpenzi alipata tatizo la kutoa harufu mbaya mwilini mwake, mpaka akaambiwa achukue mti wa Alexandra aogee. Sasa ile klipu ile, baadhi ya watu pamoja ni mawaidha, lakini bado wakahitaji dawa za kutoa harufu mwilini. Insha Allah, na sisi tukasema hii dawa tunayo ni siku nyingi, hatukuileta mbele yenu. Hivi sasa dawa hii imeshafika, iko usoni mwenu insha Allah, na ishakuwepo, na kuanzia sasa hata mtu mmoja kwa kuuziwa bado. Kwa hiyo hivi sasa kuanzia insha Allah muda huu iko huru hii dawa, utakapohitaji utaletewa. Karibu sana uipate dawa hii. Kaa tayari kwa kuandaliwa dawa mbili nyingine ambazo Bwana Mtume atatusaidia katika maelekezo yake. Itakuja dawa si muda mrefu ya jino, hata kwamba limetoboka, hakuna nusra zaidi ya kung'oa. Dawa hiyo ishaandaliwa, iko dawa madhubuti sana, lakini bado hatujaanza kuisemeza rasmi. Kwa hiyo iko njiani katika maandalizi ya posters zake na kadhalika. Lakini pia inakuja dawa nyingine ajibu sana, nayo iko jikoni, ya mtu alopata accident katika mfupa wake, ima umekatika wa harum majarra, basi iko dawa ambayo akiweka biidhnillah itamuunga, na hii itatokana na siki ya nazi, na nilishawahi kuizungumza nyuma siki ya nazi, habari zake, kuvumbikwa kwake, kutengenezwa kwake ni miaka 3 katika chini ya ardhi. Nilielezea kina sana, fuatilia baadhi ya klipu ambazo zipo. Leo mbele yenu ni kuambieni dawa ya kifua na dawa ya kunuka harufu mbaya mwilini, hususan kwapa, ziko mbele yenu. Dawa hizi zitakusaidieni sana, barakallahu fikum. Halafu tukikaa kwa mara nyingine tutazungumzia dawa ya meno pamoja na dawa ya yale matatizo ya mtu ambaye ameteguka kiungo chake au kuvunjika mfupa wake. Nisitawilishe maneno. Mwanzo nilianza na kumzungumza shifa yetu, mwalimu wetu Bwana Mtume, kwamba tumfuate namna gani. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atusaidie, atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Bwana Mtume, tumote mara kwa mara, atujilie usingizi Bwana Mtume, atushauri mambo, tunaomba baraka zake Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu atuzidishie kheri bijahi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambamba na hivyo, alhamdulillah, bado tuzidi kukuhimizeni alhamdulillah, pokeeni, kaeni mkao wa kula kwa kupata darsa mbalimbali katika Masjid Mtoro Online TV. Lakini pia channel nyingine kuboresha zaidi masikilizano ndo hii Othman Michael Online TV. Ingia YouTube yako, andika Othman Michael Online TV, na hupati dhambi kama utasema Sheikh Othman Michael Online TV, japokuwa yeye huwa yuhibbu al-shuyukh walastu minhum, na wapenda mashekhe lakini si miongoni mwao. Wakrahu aljuhala wa ana ashaddu minhum, na ninawachukia watu ambao hawapendi kuitafuta elimu japokuwa mimi ni zaidi ya wao. Kwa hiyo mimi si shekhe wala si ustadhi, mtu wa kawaida. Waqala innani minal muslimin. Lakini nasema ukiandika Sheikh Othmani hupati dhambi, lakini pia ukiandika Othman Michael Online TV insha Allah utapata video za sisi tu. Channel hii bado ni changa, lakini Ile kusubscribe kwako pamoja na kutizama kutatutilia mori. Na haya ni maneno ambayo baadhi ya makameramani wameniomba nikuambieni hivyo kwamba washaanza kutupia vipindi. Sasa kuna mwingine ataingia Mtoro Online TV kumtafuta Sheikh Othman, vitatokea na vipindi maalum vingine. Sasa yeye alikuwa ataka vile vipindi vyetu tu hususan vya tiba, na hili lina umuhimu sana. Hakuna maslahi yoyote mimi katika we kuingia huko. Kama kuna neema zinapatikana, mimi sijui Waislamu, sijui chochote, ila nimetumwa kwamba waambie mafans wa subscribes, kheri wataipata. Sasa mimi nasema pia we subscribe, kwa sababu wakati umefikia hivi sasa, nataka nianze kutoa madarasa kwa hatua. Nataka nianze kutoa darsa za tiba, na ninamwomba Allah niafikishe kabla sijafa, sadaka hii niitoe kwa Waislamu. Nielezee dawa za vidonda vya tumbo, kila mmoja alipo duniani aingie pahala akatafute mizizi hiyo ajitibu tumbo lake, kwa sababu namshukuru Allah amenionyesha mizizi hii naijua kweli kweli, alhamdulillah. Na mimi mwenyewe binafsi nashukuru, nikiugua kitu basi natumia hapo hapo. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi nimekuwa na imani nazo, afya yake ni kubwa. Tunajua madawa makali ya kuunguza mashetani wa kila aina, madawa makali ya maradhi mbalimbali, miguu kuchua yenye kuwaka moto. Kwa nini tusiwatajie na wenzi wetu? Ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, penda wapate watu kile ambacho wewe nafsi yako inapenda. Mimi napenda tiba hizi za asili. Leo mimi najua tiba ya kifua, lakini kuna mtu mwingine yuko mbali, hana uwezo wa kuipata pengine hii dawa, lakini wacha ya mbali, pengine hana uwezo wa kuinunua hii dawa. Sasa basi, kinachotakiwa tumfahamishe naye aitengeneze, kwa sababu sisi hatuna ufedhuli wa kuificha hii dawa matirio yake, kwa sababu sisi wenyewe katufundisha Bwana Mtume Muhammad, na lengo la kutufundisha tufikishie wenzetu, na ndio maana asema balighu anni walau aya, fikisheni kutoka kwangu mimi japo aya moja. Hata hizi ni katika aya za Bwana Mtume. Watu hawana raha na familia zao, watu hunuka majasho makali. Sasa tunajua kutengeneza vitu kama hivi, kwa nini tusiwatengenezee tukawapatia? Tutapata thawabu, na hata dunia mzima wajue hizi dawa. Mida tumetoa, Allah bado ataongeza njia za kuturuzuku, hatuwezi kukosa. Kwa hiyo tuna yakini sahihi, tunajua kuzidi kueleza hii kheri bila kuficha ficha, bila mipaka. Nataka ifikie stage sasa Waislamu wasiniulize shekhe, ile dawa nani nitapataje? Nataka mtu aniulize, bwana, nimesahau, kumbe ile dawa inachanganywaje? Halafu namwambia fanya kadha kadha, halafu apate kuniombea dua. Wallahi hapo kwenye dua napataka sana hapo Waislamu. Niombeeni dua Waislamu, na mimi pia nakuombeeni. Jazakumullahu khair. Kwa hiyo ingia Othman Michael Online TV, vipindi hivyo vikianza kupita visikukose. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.